Yesu makofi mengi. Ongeza tena Yesu makofi mengi, hayo hayajatosha. Pigie tena mengi mengi, nyanyua mikono juu, mpigie Yesu makofi. Anapie tena. Wangapi watakwenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo? Kumbe wote. Wangapi wataimba kwa sauti kubwa? Wangapi watapiga na vigelegele na miluzi na makofi? Mshangilie tena Bwana. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema oh, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema umwema. Hata mimi ninasema umwema. Hata mimi ninasema oh, umwema. Oh, kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema oh, umwema. Everybody testifies you are good. You are good, Jehovah, you are good. Everybody testifies you are good. You are good, Jehovah. Everybody testifies. Oh, you are good. You are good, Jehovah. Everybody testify. Oh, you are good. Everybody testify. Oh, you are good. Everybody testify. You are good. Twatembea nuruni mwake. Twatembea nuruni mwake. Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Sisikii sauti za wanaume. Akina kaka tunyoshe mikono juu namna hii. Wote wote akina kaka wote. Kuna wengine hawajitambui.
Ajitambue wengine huko.
Okay. Sasa kwa wingi wenu huyo inabidi mtoe sauti kubwa, sawa eh? Akina kaka tukubaliane jambo hapa, tutaimba kwa sauti.
Amen.
Amen. Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Twatembea nuruni mwake.
Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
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 Twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
We are marching
We are marching in the light of God.
God. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of
Oh, we are marching, we are marching, we are marching.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of
Oh, we are marching, we are marching, we are marching.
We are marching, we are marching, we are marching in
Oh, we are marching, we are marching, we are marching. Twatembea nuruni mwake. Twatembea nuruni mwake. Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
Oh, we are marching, we are marching, we are marching.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of
Oh, we are marching, we are marching, we are marching.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of God.
Tena mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi. Akina dada, vigelegele viko wapi kwa ajili ya Bwana? Mpigie Yesu vigelegele tena. Ongeza shangwe kwa Bwana.
Hallelujah.
You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Father, you are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha
You are the Alpha and Omega.
and Omega. Father, we worship you, worship.
We worship you, O Lord.
You are worthy.
You are worthy to be praised.
Father, you are Alpha and Omega.
You are the Alpha and Omega.
Oh, we worship you, worship.
We worship you, O Lord.
You are worthy.
You are worthy to be praised.
Father, we give you all,
We give you all the glory.
all the glory.
We worship you, O Lord.
We worship
You are worthy to be
you are worthy. Father, we give you all.
We give you all the glory. We worship you, O Lord.
We worship you are, you are
You are worthy to be praised.
Wewe ni Mungu mawimbi haufanani na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe mtuliza mawimbi, mtuliza
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
haufanani na kitu. Wewe ni Mungu, wewe ni mtuliza dhoruba, mtuliza, haufananishwi, haufananishwi na kitu Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu, unaponya magonjwa
Wewe ni Mungu, tuliza dhoruba, haufananishwi na kitu kingine. Unaweza faraja unaweza, unaponya magonjwa ambayo
mwanadamu awe, unajibu maswali, jibu maswali mwanadamu.
mwenye unajibu maswali ambayo hakuna aliye na
Baba, Na kitu. Baba haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kitu kingine. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya tarehe ya 18 mwezi wa 12 katika mwaka uliokubalika 2022. Tulio hapa wote ni mashahidi na tumekuja kwa mioyo ya shukrani, maana umetulinda tangu Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, Oktoba, Novemba na sasa ni Disemba. Tumepita katika changamoto nyingi, lakini Mungu mkono wako haukupunguka juu yetu. Ulitushika na mkono wako ulio hodari, ukatupa na neema yako. Asante kwa sababu tangu Januari tulikwenda kwenye masomo yetu, tumekuona ukitupigania e Bwana. Umefanya pale tuliposhindwa kufanya. Tulipoingia kwenye vyumba vya mitihani, uliingia pamoja na sisi, ukatukumbusha yale tuliyojifunza, si kwa uweza wala si kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako Bwana. Maana ulisema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Nasi Bwana ukatuambia mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Tulisikia neno lako Bwana ulilopanda ndani ya mioyo yetu, tukatembea nalo tangu Januari hata hii Disemba. Yesu, tukurudishie nini kwa ukarimu mwingi ambao umetutendea? Tazama watoto wengine wamepita katika changamoto mbalimbali. Wengine wamepita katika changamoto za kuchukiwa na wazazi wao. Wengine wamepita katika changamoto za kutokuwa na ada katikati ya mwaka huu. Wengine wamepita changamoto za kuchukiwa na walimu wao shuleni. Wengine wamepata changamoto za kukesha na kushinda usiku wa manane huku wakisoma kwa ajili ya mitihani yao. Jehova, hakuna kazi ya mwanadamu ambayo itapotea bure. Wewe ulisema kila jambo ambalo ulitutuma kufanya duniani tutalitolea hesabu. Jehova, siku hii ya leo tunaomba ufungue tena mioyo yetu na akili zetu ili tulielewe tena neno lako, maana wako vijana wengi ambao pengine wanatamani kusikia sauti hii, Roho Mtakatifu ukisema nao, lakini hawapo kwenye nafasi ambayo tupo sisi. Sisi ni akina nani na watu hawa ni akina nani? Bwana, hata tukasogea tena mbele za uso wako. Jehova, tunakurudishia sifa, heshima na adhama, maana wewe unastahili. Tuponye mioyo yetu, tugange jeraha zetu. Jehova, utufundishe kwa neno lako, maana ulisema mlijue sana neno langu ili muwe na amani ndani yangu. Nawe ukasema tena, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mimi Baba nitawafanyia. Jehova, tumekuja kwako wewe uliye Baba yetu. Mungu, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Vijana na maombi yao wanayasogeza mbele zako siku hii ya leo. Mungu, ukasikie maombi yao, ukawajibu kwa kadri ya haja za mioyo yao. Jehova, tunaomba utufunike na hiyo damu yako Bwana. Mfunike mwalimu ambaye anakwenda kunena nasi siku hii ya leo, umfunike katika damu yako, akanene neno lako ambalo umelituma kwa ajili yetu siku hii ya leo, nasi tukabarikiwe na kufunguliwa na zaidi, tukauone utukufu wako ule ambao umeuachilia. Tunaomba Bwana tukuone kwenye neno kama tulivyokuona kwenye kusifu na kukuabudu, lakini tukakuone katika sadaka na matoleo yetu, lakini pia hata katika maombi na maombezi. Jehova, usitupungukie wala usituache. Neema yako ikatufunike sasa na daima. Mwalimu ambaye anakwenda kutufundisha saa hii, umimine Roho wako Mtakatifu ndani yake ili atufundishe neno lako sawasawa na mapenzi yako. Jehova, nasi tumefungua mioyo yetu, fahamu zetu na akili zetu na nafsi zetu tumekupa wewe, ili Mungu tujaze hilo neno lako, na pia neno lako ambalo unalipanda ndani yetu siku ya leo lisikurudie bure Bwana, likachipusha na mimea itakayoota ndani yetu, ile mimea ya matendo mema katikati ya jamii na katikati ya kanisa na katikati ya familia, wakapate kuona matokeo ya matunda mazuri ambayo yanatokana na darasa hili. Jehova, saa hii wewe ndiye mwalimu mkuu, ingia kazini ukatufundishe sawasawa. Nasi tumeomba katika jina la Mungu Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi tena. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Awabariki sana. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana Mwalimu Elton na kiongozi wetu wa sifa. Jina la Bwana na likuinue. Amen. Bwana asifiwe vijana. Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja hajasema. Sijasema Bella asifiwe, nimesema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Christabell Benedict Alendwase.
Kwa jina la rahisi zaidi wananiita Bella au Madam Bella. Ndo rahisi, lakini jina langu kamili ni Christabel. Christabel. Yani mwimbaji. Leo nataka tushirikiane wote kwa pamoja. Kabla tujaanza kusoma, nataka tusaidiane wote kabisa kwa pamoja. Kila mmoja ashike kichwa chake hivi. Kila mmoja afanye hivi. Aya, kuna mwingine huwa unatafakarije? Kuna mwingine huwa anatafakari hivi. Hapa hivi unafanya hivi unamaanisha unatafakari. Si ndio? Haya, mimi ninatafakari. Mimi ni nani? Nakupa dakika moja tu jitafakari. Mimi ni nani? Sijakwambia muulize mwenzio, jiulize mwenyewe. Mimi ni nani? Nitakuuliza, mimi nimekupa muda wa kutafakari. Sijasema uongee. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atafakari. Dada pale hajatafakari na mwenzie. Tunatafakari wote kwa pamoja. Mimi ni nani? Jiulize mwenyewe, mimi ni nani? Eti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ameshatafakari yeye ni nani? Mmepata jibu? Mpo vizuri, mmepata jibu mapema sana. Nani anajua kwa nini aliumbwa? Mike iko. Shika mic,
Nimeumbwa ili nimwabudu Mungu.
Umeumbwa ili umwabudu Mungu. Amina. Mwingine? Nani anajua kwa nini aliumbwa? Bado unatafakari bro.
Ili nitimize kusudi la Mungu.
Ili utimize kusudi la Mungu. Mwingine? Mwingine anasema aliumbwa kwa sababu gani?
Kwa ajili ya kumtumikia.
Kwa ajili ya kumtumikia. Mwingine? Ina maana mmesema mlikuwa mnatafakari.
Mungu alivyoniumba ili nitunze bustani ya Eden.
Ili utunze bustani ya Eden. Mwingine anasemaje? Kwa nini aliumbwa? Eti mlisema mlitafakari, mchungaji. Nani mwingine anataka kutusaidia? Kabla tujaanza somo, nataka ajue kwa nini niliumbwa. Hivi kwa nini niliumbwa mimi? Madam Bella mimi kwa nini niliumbwa? Mwingine? Nataka kuongezea. Haya. Tuongezee.
Ili nimtumikie Mungu
Ili umtumikie Mungu. Swali linakuja. Wengi mmesema mtumikie Mungu, nimtumikie Mungu. Unamtumikiaje Mungu? Tunaanza na wewe uliyerudia mara ya pili.
kwa kuomba, kwa kusifu.
Kuna mwingine anataka kuongeza kabla tujaanza somo?
Ni kwa kushika amri zake.
Kwa kushika amri zake. Haya. Haya, tunaanza somo letu la siku ya leo. Nataka kila mmoja asikilize, atafakari na afikirie. Unafanya nini? Kwa umakini kabisa, ili unavyoondoka hapa uondoke ukiwa umefahamu ni nini ambacho unatakiwa kukifanya hapa duniani. Au umekuja kwa hasara? Eti umekuja kwa hasara duniani? Siku ya leo nataka kila mmoja akiondoka hapa ajue kwamba alikuja kwa kusudi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili unisikilize, napendaga kila mmoja anisikilize, sipendagi usumbufu. Nataka kila mmoja aelewe ili anavyoondoka mahali hapa ajue kwamba Alikuja duniani kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haya, swali letu. Somo letu linasemaje? Linasema tafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako. Tafuta kusudi, tafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako. Tafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako. Hilo ndio somo letu la siku ya leo. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiye tunayekuabudu, wewe ndiye tunayekupenda. Karibu mahali hapa Mfalme wa amani, tunapoenda kulisikia neno lako. Watoto wako tunataka kujua ni nini kusudi la kuumbwa kwetu tukiwa wadogo. Tunakukaribisha mahali hapa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Na maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali moyoni mwako Mfalme. Amen. Amen. Haya, kila mmoja sasa tuwe pamoja. Tusome hapa kwa pamoja ili swali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wote? Haya, tusome wote kwa pamoja. Je, lipo kusudi la kuumbwa? Au je, kuna kusudi la wewe kuwepo duniani? Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena kwa pamoja. Je, lipo kusudi la kuumbwa? Au je, kuna kusudi la wewe kuwepo duniani? Bwana Yesu asifiwe. Unahisi ipo kusudi? Turudi kutafakari. Turudi kutafakari. Usiniangalie, ila ingia ndani ya moyo wako jiulize, hivi niliumbwa eh? Nimekuja kufanya nini? Kuna kaka pale atafakari, sijui anasoma nini. Ehe. Tumetafakari wote kwa pamoja eh? Unaona kabisa kwamba uliumbwa kwa kusudi eh? Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwamba umeumbwa kwa kusudi eh? Okay, haya twende pamoja sasa. Nini maana ya kusudi? Yes. Pelekea dada pale. Atatusaidia nini maana ya kusudi. Mwingine ambaye anaendelea kutafakari nini maana ya kusudi?
Kusudi is like umekuja hapa accidentally, not purposely. That's what
Ieleze vizuri. Hata kwa English, Swahili, nini maana ya kusudi? What is the meaning of purpose?
Purpose means like you wanted to do it.
Mwingine? Ehe, mwingine? What is purpose? Labda kwa Kiswahili ulikuwa uelewi, nilikuwa nasema kusudi. What is purpose?
Kusudi ni kufanya jambo kwa kudhamiria.
Kudhamiria.
Purpose is like the reason that I am here. Kama kusudi ni sababu. Sababu.
Okay. Asante. Ehe, mwingine? Mwingine anaweza kutusaidia nini maana ya kusudi? Okay. Sasa tunajua nini maana ya kusudi. Kusudi ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Ni sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Mungu ana kusudi la kumuumba mwanadamu, ndio maana akamuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Hii ni kusudi, yani sababu ya wewe kuwepo duniani ndio kusudi la Mungu kukuumba wewe hapa duniani. Yaani umekuja duniani kwa kusudi na dhumuni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaoandika tumeelewa?
Kusudi ni nini? Tuseme wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na kusudi. Alijua kwamba nikimuumba mwanadamu ataenda duniani. Na kuna wengine wamesema kwamba ameumbwa ili amwabudu Mungu, ila anachora sasa hivi. Kusudi ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Tutafakari kwa pamoja tena. Tutafakari wote kwa pamoja. Sasa tumejua maana ya kusudi, si ndio? Ni sababu ya wewe kuja wapi? Kwa hiyo lipo sababu la kila mwanadamu kuja wapi? Duniani, si ndio? Tumeelewa eh? Aya, sasa kama ni kusudi basi turudi tena kutafakari kwa nini Mungu aliniumba mimi. Dakika moja tu. Kila saa ninapokupa muda wa kutafakari ujue kwamba kuna swali litafuata mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa nini maana ya kusudi? Mpaka kule nyuma. Kaka kule. Nini maana ya kusudi?
Ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani.
Yes. Lakini naomba usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa wote? Haya. Sasa twende pamoja. Kabla ya kujua kwa nini uliumbwa, ni vizuri kujua kwamba kila kilichoumbwa au kutengenezwa kilitokana na kuonekana uhitaji wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza mfano wa simu. Tuende kwenye uhalisia wa vitu vya kawaida, alafu turudi kwenye nani? Kwenye binadamu. Simu ilivyotengenezwa, unahisi ilitengenezwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya mawasiliano, si ndio? Ilionekana kwamba mawasiliano si hamna, ina maana kuna mtu kuliko barua ichelewe kutoka hapa kwenda mpaka Morogoro au Mwanza, simu ilitengenezwa ili unaweza kupiga ukiwa hapa unawasiliana na mtu aliyeko mbali, si ndio? Si kweli? Kwa hiyo simu ina kazi yake, si ndio? Ilitengenezwa kwa nini? Kwa kazi maalum ya mawasiliano, si ndio? Haya, twende kwa wanadamu sasa. Twende kwa wanadamu. Unahisi kwa nini uliumbwa wewe mwenyewe? Ni hapa mmetafakari mara nyingi. Kwa sababu tumesema kwamba kila kitu kinachoumbwa kilikuwa kina sababu maalum na kulikuwa kuna uhitaji wa hicho kitu. Hakuna kitu kinatengenezwa bila uhitaji. Kalamu unayoitumia unahisi ilitengenezwa kwa sababu gani? Kwa hiyo ina kazi, si ndio? Mmeelewa ninachokimaanisha? Kwa hiyo ina maana kila kitu kilichotengenezwa kina nini? Kina sababu na kazi yake, si ndio? Haya, tuende kwenye daftari letu tunaoliandikia. Ehe, unahisi daftari lilitengenezwa kwa sababu gani? Kuweka kumbukumbu, si ndio? Ehe, twende kwenye nguo ambayo unavaa sasa. Ehe. Unahisi kwa nini ilitengenezwa? Eh? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nguo uliyoivaa unahisi ilitengenezwa kwa sababu gani? Kuna sweta. Kujihifadhi. Ehe. Kwa hiyo sasa tumeanza kuelewa kwamba kila kitu kilichotengenezwa kilikuwa kina kwa ajili ya nini? Ya kazi maalum, si ndio? Sasa twende kwa mwanadamu. Twende kwa mchungaji wetu, Mchungaji Eliona Kimaro. Ehe, unahisi aliumbwa kwa sababu gani? Mbona hiyo mnajua mwenzienu jamani? Wakoko uijui. Haya, chukua mic tueleze Ehe, madam, tusaidie.
Mchungaji aliumbwa aweze kutufundisha neno la Mungu.
Afundishe neno la Mungu. Okay, mmeanza kupata picha halisi ya mwanadamu kwa nini aliumbwa. Okay, sasa tuende kwenye mtu mpaka sasa hivi kama kila mtu ameshajua kwa nini aliumbwa. Mmoja tu au wawili. Nimeshawapa mfano wa mchungaji, nimeshawapa mfano wa vitu. Sasa tuende tusaidiane kuhusu wewe binafsi. Unahisi uliumbwa kwa sababu gani? Au umekuja kuzurura? Eti jamani, umekuja kushangaa shangaa huku miti na magari na magorofa?
Ili kumwabudu Mungu.
Yes, umekuja kumwabudu Mungu. Nataka sasa hata mchungaji nimeshasema kwamba anamwabudu Mungu, si ndio? Lakini ana nini? Ana kazi yake, si mchungaji? Na anamwabudu Mungu, si ndio?
Amen.
Sasa nataka wewe kazi yako ndani ya kumwabudu Mungu.
Amen. Mimi kazi yangu
Yes. Wewe kusudi lako ni nini?
itakuwa
Mungu duniani kufanya nini?
ili kumwabudu Mungu.
Okay. Haya, mwingine. Usiogope kusema, sema kwa nini unahisi nini Mungu alikuumba? Tumeshasema kwamba kila kilichoumbwa kina sababu. Okay, dada karibu.
Ili kuweza kufanya kazi inayompendeza Mungu.
Ipi?
Kama tutolee mfano mainjinia.
Ehe, mimi nataka ya kwako wewe sasa.
Ya kwangu
Ndio.
mimi kwa design.
Designer. Okay. Wewe ndio purpose yako tupendeze, si ndio? Okay, dada hapa yeye ameshajua ya kwake. Purpose yake yeye ameumbwa ili aje kutupendezesha sisi tuweze kujistiri, tupendeze, tukisimama unasema I'm smart, ametutengenezea huyu dada. Si ndio? Okay. Kuna watu wameshaanza kujua purpose zao. Kila mmoja ana kusudi lake. Sasa siku ya leo nimekupa kutafakari muda mrefu, utafakari.
Mimi nimeumbwa huku duniani kumwabudu Mungu na pia kuwasaidia watu waweze kupata bidhaa mbalimbali na kuwachukulia hela zao.
Okay. Madam pale ameshajua yeye purpose yake. Yeye ameumbwa ili aliyekusaidia wewe mvivu wa kwenda kununua akuletee mpaka nyumbani. Au wewe ulioko busy na kazi nyingine, yeye anakuletea mpaka nyumbani. Yeye ndo kazi yake. Kusudi la mtu mwingine hapa ambaye amejua kabla tujaendelea. Bado tunaendelea kutafakari, si ndio? Haya, tunatafakari, si ndio? Haya. Tunaenda sababu ya kuumbwa. Sasa tunataka tujue. Cha kwanza kabisa ili ujue nini sababu ya kuumbwa. Kila mwanadamu ameumbwa ili amwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimeumbwa ili nimwabudu Mungu. Hatujasema wote kwa pamoja. Kaka pale hajasema. Tuseme wote tena. Hiyo ni kazi ya kila mwanadamu aliyeko chini ya jua hili. Kazi yake ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni purpose ya kwanza na kusudi la kila kiumbe aliyeumbwa chini ya jua hili, kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Cha kwanza lazima turudi kwake tukamwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tunasoma wote kwa pamoja hapa. Nyie mtanifuatisha, tunasoma sasa. Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu yeye. Okay. Kwa hiyo kila mmoja anajua kwamba oho, kazi yangu mimi ya kwanza kabisa sababu ya mimi kuumbwa ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa? Ndio maana nilikuwa nakuuliza, unamwabudu Mungu wako. Cha pili ni nini? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kila mwanadamu anatakiwa muabudu Mungu. Haijalishi una degree ngapi, haijalishi wewe ni profesa, haijalishi wewe unasoma kidato cha ngapi, haijalishi wewe unasoma darasa la ngapi, haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi una hela kiasi gani hapa duniani, lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitegemea ni kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni dokta, wewe ni engineer, wewe ni mwalimu, wewe ni businessman au woman, wewe ni photographer. Kwa chochote kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kitu cha kwanza ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo, si unaenda shule unasoma, si unapata elimu, lakini kitu cha kwanza unafanya nini? Unamwabudu Mungu. Ndio kitu cha kwanza. Hata ukifika darasani unaanza kwanza kumwomba Mungu, karibu Mungu mahali hapa, naanza kusoma.
Kwa sababu gani? Cha kwanza ni nini? Ni Mungu kwanza. Ndicho kazi ya kwanza ambayo mwanadamu ameumbwa. Ndio maana unaona makanisani kuna maprofesa, ndio maana unaona makanisani kuna waandishi wa habari. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza kila mtu alichokiitwa duniani ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama Mungu atakujalia utakuja kuwa dokta, hata kama Mungu atakujalia utakuja kuwa engineer, hata kama Mungu akija kukujalia uwe bilionea wa dunia nzima, ukumbuke kwamba siku ya leo kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukifanya ni kufanya nini? Hatujasema wote. Au mna mpango wa kuja kuwa matajiri afu msahau Mungu? Hapana. Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Utakuja kuwa mhubiri mkubwa sana duniani. Cha kwanza kabisa utakumbuka kwamba ndio ninamjua Mungu, lakini cha kwanza kabisa lazima nimwabudu Mungu kwanza, maana yeye ndio aliyeniumba na vyote vilivyo ndani yangu kavileta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa wote kwa pamoja? Kitu cha kwanza tunafanya nini? Hata kama utakuja kuwa na degree 10, lakini cha kwanza ni kufanya nini? Okay, nadhani wote tumeelewana. Haya, tunakwenda kwenye sababu ya pili. Sababu ya pili tunaipata katika Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 5. Hii tutasoma kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Yeremia 1 mstari wa 5. Aliye na maiki atusaidiane wote kusoma.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Haya, tusome wote kwa pamoja. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii sijasema ni ya kwako. Hii ni Yeremia aliambiwa. Yeye akiwa anatafuta papasi yake, anakimbia kimbia, anasema mimi ni mdogo, siwezi. Mimi siwezi kabisa, yani hii kitu ni ngumu sana, mimi ni mdogo, kusimama mbele za watu sina confidence kabisa. Mungu akamtokea moja kwa moja. Yeye ana bahati sana. Mungu akamwambia moja kwa moja kwamba kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wanaita lucky. Alipata bahati kubwa sana kuambiwa moja kwa moja yeye ni nani. Ambapo wewe sasa hivi tunatafakari, si ndio? Kwa umri wako huo mpaka sasa hivi tunatafakari, si ndio? Lakini Yeremia alipata neema, akaambiwa na alikutambua kabla ya kutoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia hapa sasa tufungue akili zetu na moyo wetu kupokea. Unaweza ukaanza kupata picha halisi ya maisha yako. Yeremia yeye alipata bahati ya kujua yeye ni nani, na Mungu alimwambia kabisa, wewe nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa je, nini tunajifunza katika Yeremia 1:5? Cha kwanza, Mungu alimsemesha Yeremia na akajua kusudi lake la kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea Mungu alimwambia, unajua Mungu ndiye aliyetuumba, si ndio? Na yeye ndio muumbaji wetu, si ndio? Kwa hiyo ili tupate jibu la sisi ni nani, tunamtegemea nani atuambie sisi ni kina nani? Hello? Nategemea kila mmoja ajibu. Kama mimi ndio niliyetengeneza mic mfano hii hapa. Ikiharibika nani ataulizwa kwa nini hii mic ina shida gani? Kwa sababu gani? Si sawa. Kwa hiyo tunategemea nani atuambie kwamba sisi ni nani? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ninataka nikutafakarishe, je, ukishawishiwa kwenda kwa mganga ili ujue wewe ni nani? Oh my God. Inastua eh? Eti leo uende kwa mganga akakwambia wewe ni nani? Uko tayari? Kwa nini? Aliyeumba ni nani? Kwa hiyo ukitaka kujua wewe ni nani unataka umconcern nani? Eti Mungu, si ndio? Kwamba yeye ndo anayejua kila kitu alichokufanya nini? Alichokiumba. Anajua hapa masikio aliweka kwa sababu gani?
Akaika hapa. Kwa nini hakuweka hapa? Ana sababu yake, si ndio? Akajua kabisa macho niweke hapa mbele, asiweke huku nyuma. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa hebu niambie, ukienda kwa mganga siku ya leo au mtu yeyote, anaweza akakwambia kweli? Ana uwezo huo? Kwa hiyo tunatakiwa tumconsult nani? Okay. Haya, twende ya pili. Tunachojifunza kwenye Yeremia 1:5. Mungu anamjua mwanadamu na kile atakuja kufanya duniani kabla hata hajawa tumboni kwa mama yake. Ina maana Mungu kabla hata hajakuweka tumboni kwa mama yako alijua duniani unakuja kufanya nini. Yaani alijua. Hakujaleta tu pap, huyu aje hapa awe mweusi, awe mfupi, huyu awe mweupe, huyu awe mwongeaji sana, huyu awe mpole, huyu awe mnene, awe mwembamba, hizo ni mambo ya vyakula. Huyu awe ana nini? Awe huyu awe labda huyu awe kiongozi. Yaani Mungu alivyokuleta duniani alikuleta kwa package, uko full package. Yaani uko hapa umetimia. Bwana Yesu asifiwe. Sema ifanye hivyo, sema nimetimia. Do like this everybody. Nimetimia. Au hujatimia dada? Umekuja nusu nusu kwani? Eti. Nataka kila mmoja aseme nimetimia. With confidence, nimetimia. Okay, Mungu alivyokuumba alikuleta kabisa akijua kwamba nimekuja, nimemleta Doreen, nimemleta Dickson, nimemleta Alan, nimewaleta Caroline, wote. Kabla hajapeleka dunia, hajakuweka tumboni kwa mama yake, alijua kabisa huyu kazi yake itakuwa ni hii. Okay, anaingia tumboni, unazaliwa. Here you are. So wonderful. Praise God. Kuna mtu ambaye hajaelewa mpaka sasa hivi? Kuna mtu hajafurahi? Okay. Tunaenda sasa yani ya tatu sasa. Tunaenda ya tatu. Don't miss any point. Usiangushe hata point moja. Tunaenda ya tatu sasa. Kila alichokiumba Mungu ana kazi nacho. Kila alichokiumba Mungu ana kazi nacho. Tuangalie miti sasa. Eti miti inafanya nini? Wale wa science. Hewa. You see? Aha. Inatupatia matunda, vyakula. Medicine. Si mmeona kivuli, mvua, ehe. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimeumbwa kina nini? Kina kazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoumbwa kina nini? Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu amekiumba kina kazi. Hata wewe una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sema hata mimi nina kazi. Mimi napenda ufanye with confidence. Hata mimi nina kazi. Sijaja kwa hasara. Okay. Tuko pamoja? Eh? Eti tuko pamoja wote? Haya, sasa tunaenda mifano ya Biblia ya watu walioitwa duniani wamefanya kazi gani? Tunaanza na Musa. Ehe, tukiwa Sunday school tulijifunza sana Musa. Wengine wakaigiza, si ndio? Eti Musa alifanya nini? Kabla tujaangalia hata pale. Unaweza kuelezea story kidogo ya Musa.
Musa alitumwa na Mungu kuwatoa wana wa Israeli
Wapi?
Kanani,
Hello?
kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani.
Yes. Ehe, mwingine anaweza kuongezea story au ilikuwa ni fupi kama hivyo? Pass. Pasi haraka haraka kidogo. Aha. Tuelezee historia ya Musa.
Alitumwa na Mungu alete amri 10.
Ehe, mwingine tena Musa. Iko story nyingi za Musa. Ehe.
Alipasua bahari ya Shamu.
Nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa aliumbwa makusudi awatoe wana wa Israeli kutoka utumwani kuwapeleka wapi? Nchi ya ahadi wapi? Kanaani. Yes? Si ndio? Hiyo ilikuwa ni kazi yake, na Mungu alijua kabisa ninamuumba huyu Musa. Leo tarehe hiyo aloumbwa, akaingizwa tumboni kwa mama yake, akazaliwa. Kumbuka misukosuko aliyoipata Musa. You remember the story, right? Sina haja ya kuirudia. Kwa hiyo ina maana Musa aliumbwa na misukosuko yote hiyo, kumbe ilikuwa anatakiwa afanye nini? Awaokoe wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni nini? Ni purpose yake, si ndio? Hiyo ndio kusudi lake kuumbwa. Tumeelewa Musa? Tumeelewa story ya Musa? Tunaanza kupata picha ya mimi nimeumbwa kufanya nini? Ukisahau unarudi kutafakari. Ehe. Sasa tunaenda kwa Esther. Do you know the story of Esther? Unaijua eh? Yes. Huyu aliokoa ndugu zake kutoka mikono ya adui wa Amani. Yule adui yao alikuwa anaitwa Amani. Ile ilikuwa ni kazi yake. Alizaliwa ili afanye hivyo. Imagine yeye angekuwa yuko nyumbani analea watoto. Nani angewaokoa? Au angekuwa nyumbani anasema mimi ni mama wa kulea nyumbani tu. Mimi ni mfupi sana, mweusi mno. Mimi siwezi kutoka bwana huku. Lakini Mungu alikuwa ameweka nini? Kusudi ambalo ni nini? Aokoe nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza kufunguka akili, si ndio? Tunaenda kwa Yohana. Mnakumbuka sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Do you remember the story of Yohana? Haya, Yohana naye alifanya kazi ya kuitengeneza njia ya Bwana ili apite. Hiyo ilikuwa ni kazi yake. Je, mimi nimeumbwa kwa sababu gani? Leo tarehe 18 mwezi wa 12 nimekuja likizo. Natamani Mungu aniambie mimi ameniumba kwa sababu gani. Ninasoma shule, na kuwa wa kwanza ndio, na kuwa wa mwisho ndio, na kuwa wa kwanza haya, na kuwa wa katikati wa tano, lakini Mungu umeniumba kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Twende sasa. Upo umuhimu wowote wa kujua kusudi lako la kuumbwa? Unahisi ipo kusudi, ipo umuhimu? Bwana Yesu asifiwe. Unahisi upo umuhimu wa wewe kuumbwa? Eti upo eh? Kwa sasa umeelewa kwamba ukijua kusudi unatamani uijue ili uweze kwenda mbele, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema yani kuliko niseme Bwana Yesu asifiwe usiseme amen. Afadhali niseme kitu kingine usiitike. Maana nikisema Bwana Yesu asifiwe ina maana ni nani? Bwana Yesu, it's not me. Bwana Yesu asifiwe. Perfect. Haya, tunaenda. Kweli upo umuhimu wa wewe kama kijana, kama mwanafunzi, kama Mkristo, kama mwanadamu kujua kusudi la kuumbwa kwako. Sababu ya kwanza, inamsaidia kuishi maisha ya msimamo na kuepusha kuyumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kusudi lako unakuwa na msimamo. Ukiwa unajua kusudi utaepuka kufanya nini? Kuyumbishwa. Leo unasomea science, asubuhi unaamka unarudi arts, kesho yake una kazi ya kumsumbua mwalimu tu kila siku. Kesho kutwa sitaki shule, siku nyingine sijui sitaki nini, kesho kutwa sijui nataka kwenda nani kushona. Unataka kufanya nini? Haujajua kusudi, lakini ukijua kusudi hata mwenzako hata kuyumbisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kusudi utakuwa na msimamo na hutayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaenda sababu ya pili. Ukijua kusudi lako la kuumbwa itakusaidia ujue thamani na kuepuka kujidharau na kujilinganisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kusudi lako Mungu alilokuumba, utajua thamani yako. Thamani yako.
Thamani yako. Tumeshaanza kusema kwamba tulianza kwa kusemaje? Tulianza kwa kusema kwamba niliumbwa kwa kusudi, si ndio? Si ndio? Mmechoka? Tusimame kidogo. Tusimame kidogo, tumechoka. Stand up, stand up, stand up. Okay, clap your hands. Piga makofi. Juu. Juu. Tupige makofi juu. Kati. Kati. Chini. Chini. Aya, tukae. Okay, umejinyosha sasa eh? Haya. Nani anajua thamani yake? Nani anajua thamani yake? Unajua, ukijua thamani yako hautaweza kujilinganisha na mtu mwingine wala hautajidharau. Maana mfano kwa tulioko hapa tunajua mimi nitakuwa doctor, right? Yes. Ukishajua mimi ni doctor, ninasoma science, ndani ya miaka fulani nitasoma kitu fulani, mpaka mwisho wa siku miaka 5 nitakuwa doctor, right? Ehe. Sasa umeshajua thamani yangu mimi niliyoko ndani yangu, nina nguvu ya kuja kuwasaidia wagonjwa, na nikishika mgonjwa lazima atapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanzoni tulisema nini? Kumwabudu Mungu. Kwa hiyo when you worship God, anakupa nguvu ya kufanya vitu vingine vya ambavyo ni extraordinary, vitu vinavyozidi uwezo wa kibinadamu, kwa sababu umemtanguliza nani? Mungu. Kwa hiyo ukiwa na thamani, ukijua ile thamani yangu mimi ni mimi nilivyo mimi hapa ni dokta maarufu. Mimi ni dokta ambaye nitatibu watu. Mimi ni engineer ambaye nitajenga majengo ambayo hajawahi kujengwa hapa duniani. Unajua thamani yako. Sawa? Hautaweza kujidharau. Na wala kamwe hautaka ujilinganishe. Kuna dada hapa wanapenda kufanana na Shilole. Kuna wengine wanapenda kufanana na Nicki Minaj. Kuna wengine wana struggle kuwa kama nani? Shalopez, I don't know. Sasa when you know you are worthy, ukijua ile thamani yako Mungu aliyokupa, hautapenda kujilinganisha na mtu yoyote. Kwa sababu gani? Mungu amemuumba kila mmoja tofauti na mwenzake. Na Mungu alivyomuumba kila mtu tofauti na mwenzake, ili wewe uwe kichwa, mimi niwe sikio, huyo awe pua, huyo awe macho, wote tujenge mwili wa nani? Wa Kristo. Right? Si ndio? Kwa hiyo wewe ukitaka wote tufanane kama Madam Bella, sasa ina maana kama mimi ni sikio, wote tuwe sikio basi. Si ndio? Kwa hiyo kila mmoja ana package yake tofauti na mtu mwingine. No matter hata kama kuna walimu 100, lakini kila mmoja ana kipaji chake cha tofauti ndani yake cha ualimu. No matter kuna madokta wangapi duniani, lakini kila mmoja ana aina tofauti ya udokta ambao ameupewa. No matter kuna mainjinia wangapi duniani, lakini wewe injinia mmoja uko tofauti na wengine wote walioko hapa duniani. Kwa hiyo Mungu ametuumba kila mmoja na package yake na uwezo wake. Kwa hiyo utambue nini thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema naitambua thamani yangu. Hello, sema naitambua thamani yangu. Okay, hiyo ndio faida ya pili ya kujua kusudi. Tunaenda ya tatu. Inakusaidia kujua unachotaka kufanya na mahali unapotakiwa kuwa na wakati unaopaswa, kwa wakati unaopaswa. Ina maana ukijua thamani yako au kusudi lako duniani, umeumbwa kwa sababu gani, unakuwa unajua sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani. Sasa hivi natakiwa nisome. In short, kwa umri wako wewe sasa hivi unatakiwa ufanye nini? Usome, uondoe ujinga. Ukimaliza hapo hapo sasa unajua kwamba sasa hivi nimemaliza darasa 7, naenda form 1, namaliza form 4, naenda form 5, 6, naenda chuo, now I'm a doctor, now I'm a nurse, now I'm what? Teacher, si ndio? Engineer, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unaijua kusudi Mungu alilokuumba, unajua ufanye nini kwa wakati gani na uwepo wapi kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukilijua kusudi lako, hakutakiwi mama akwambie nenda kasome.
Wewe muda kusoma huu. Fanya homework. Hello wewe, nenda kanisani leo. Ukijua kusudi lako, cha kwanza unajua kumwabudu Mungu. Hamna haja ya kuamsha asubuhi kwamba nenda kanisani. Cha kwanza ni kumwabudu Mungu. You carry your Bible kanisani, si ndio? Ukijua kusudi lako, unajua sasa mimi nataka kuwa doctor, okay? Unabeba madaftari yako darasani. Hamna haja mwalimu mpaka akuchape. Ukijua kusudi lako darasani husumbui. Unajua saa hizi ni muda wa break, ndio muda wa kupiga kelele, unaenda kupigia nje. Muda wa darasani uko kimya. Kwa sababu gani? Unajua kusudi lako na unajua nini unachokitafuta, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Dada, umechoka? Toka nje kidogo, kaipungue hewa kidogo, afu narudi. Sitaki hata mtu mmoja aondoke hapa hajaelewa. Nitasikitika. Tunaenda ya nne. Inakusaidia kujikubali, kujipenda na kujithamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani, unajipenda kweli. Unakuwa smart, sio mpaka uambiwe kaoge. Umesema ni designer, ehe. Sio mpaka uambiwe hii nguo hapana, hii haifai kwa kanisani, hii inafaa kwa mazoezi. Eti ukijua kusudi lako unasimama kwenye msingi wako, si ndio? Unajipenda, unajithamini, unakuwa unajielewa pia. Yes. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda ya tano. Inakusaidia kujua ni wapi ulipo na uwezo wako ulionao wa mambo mbalimbali. Ukijipima kwa wale viongozi, mnajua kama wewe ni kiongozi darasani, monitor, monitress, una uwezo, unajua kabisa hapa mimi na uwezo wa kuongoza. Kuna mzee wetu wa kanisa hapa ameshajua kabisa wajibu wake. Akinyanyuka, akija akifika huku anajua ibadani mimi kazi yangu ni kubeba box. Ameshajianza kujitambua, mimi ni kiongozi. Hatakiwi kuongozwa, anaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigeni makofi. Ukijua ni nini ambacho ni kusudi lako kufanya nini kwa wakati gani, inakusaidia pia unaweza kujua sasa hivi ni muda wa kufanya kitu fulani. Kama mlioko hapa msaizi unachora wakati ni muda wa kusikiliza neno la Mungu na kuandika notes, bado hujajua kusudi lako. Na nishasema la kwanza ni kumwabudu Mungu, na ndicho kitu tunachokifanya muda huu. Cha sita, inamsaidia kujua asili ya nguvu zako. Unajua ukiwa umejipima, ukiwa umekaa hivi unajipima akili yako, unajua sasa mimi nikisimama kuwaongoza wenzangu nina uwezo mzuri sana wa kuwaongoza, si ndio? Kuna mwingine akikaa anasema mimi somo la science naliweza sana kuliko la arts. Kuna mwingine anasema mimi kwa kweli arts hapana, afadhali science. Mimi hesabu ndio naiweza zaidi. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba mimi nguvu zangu ziko sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kusudi unaweza kupima na nguvu zako ziko kwenye upande gani ili uweze kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Okay, tunaenda ya saba. Unajisikia kuhitajika kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba mimi ni mwalimu, ile uhitaji wa kufundisha unakaa ndani yako. Unakaa ndani yako, unakuwa unajua oh, jamii inanihitaji kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa unakaa ndani yako unasikia jamii inanihitaji kuwasaidia kulea watoto, kufundisha watoto malezi. Unakaa unasema mimi jamii inanihitaji niwasaidie yatima na wajane, niwafariji. Unakaa unasema mimi jamii inanihitaji, kwa kweli nahitaji kuhubiri, mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua kusudi ni jambo jema sana ukiwa mtoto. Mimi nasikia wivu kwa sababu nyie mmefundishwa mkiwa wadogo. Mimi nimejua nikiwa na miaka 30 plus. Yes. Kwa hiyo nasikia wivu siku ya leo, ndio maana ninapata kiu ya wewe usikie na uelewe ninachokisema. Ni mbaya sana kuishi duniani miaka mingi kwa hasara. Very bad. Na ukiishi duniani bila kusudi, inakufanya unashindwa hata kujua kila kitu unakifanya, kila kinachokuja mbele yako unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji ukifanye na ukijue siku ya leo ukiwa mdogo, you are lucky. Yaani ulieko hapa, mtu yeyote ulieko hapa unasikia sauti hii, una bahati.
Na kama umeondoka hapa hujaelewa na hutaondoka kutafakari, utakuja kutafakari ukiwa mtu mzima, the same like mimi niliyeko mbele yenu, alafu utajuta, utasema I wish siku ile Madam Bella alivyokuwa anafundisha ningesikiliza. Kujua kusudi, unatembea mwangani, kwenye mwanga, hautembei gizani, hauwi na wasiwasi, unakuwa na confidence. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ni nini ambalo Mungu amekuitia, unakuwa hauna kiburi. Haya, hapa ninaangaliaga tu, hii Jumapili ya pili, unaambiwa usimame uimbe, hauimbi. Nimeshawaambia with your degree, wewe ni profesa. Ukija kwa Mungu unaacha mlangoni. You worship God. Bwana Yesu asifiwe. You are handsome, you are beautiful girl, you are smart, una shape nzuri, una sura nzuri. Lakini when you come to God, everybody with your engineering, with your doctorate, una worship God. Everybody wanna bow down to worship God. Mmenielewa? Kwenye umri wako huu ukiwa mdogo hivi hivi, ukae ukijua kwamba hata kama Mungu atanipa nini, cha kwanza lazima nimwabudu yeye, maana yeye ndiye aliyenipa. Kwa hiyo tunapokuja mahali hapa unaimba, imba with confidence, unajua kwamba cha kwanza I worship God ambaye amenipa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumemaliza somo letu, ila kabla hatujamaliza, ninataka nijue ni nini ambacho umejifunza. Umejifunza nini? Umejifunza nini siku ya leo? Naomba umpe hao marafiki zangu wawili hao hapo. Hao katikati kwanza waanze. Hao wawili, hawa wapo hapo jirani, yes. Leo umejifunza nini?
Leo nimejifunza somo la tafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako.
Sawa. Wewe umejifunza nini ndani ya hiyo?
Nimejifunza kusudi la kuumbwa.
Unahisi itakusaidia nini kwenye maisha yako?
Itanisaidia kuwa na
Itakusaidia nini? Say it with confidence. Kwanzia leo unapotoka mlangoni hapo, unahisi kuna kitu umekusaidia?
Ndio.
Itakusaidia nini?
Imenisaidia kujitambua.
Kujitambua. Wewe unahisi Mungu alikuumba ili ufanye nini?
Mungu aliniumba ili nitangaze injili yake.
Na wewe unataka kuwa nani? Kwa unataka kuwa mchungaji?
Dokta.
Unataka kuwa doctor. So wewe Mungu amekuumba ili ututibu sisi wote, si ndio?
Ndio.
Mungu akubariki. Umejifunza nini Benson?
Nimejifunza kujithamini.
Kujithamini. Unahisi wewe Mungu amekuumba ili ufanye nini hapa duniani?
Kusaidia wenye mahitaji.
Wenye mahitaji. Kwa hiyo unataka kuja kuwa mtu wa psychology au sociology?
Pilot.
Pilot. Kwa hiyo wewe umeomba kuja kusaidia watu kusafiri kutoka mahali moja kwenda sehemu nyingine, si ndio? Okay, asante. Mwingine mdada sasa huyu. Atuambie nini amejifunza na anahisi imemsaidia nini?
Leo nimejifunza kuwa tumeumbwa na sababu na mimi itanisaidia katika maisha yangu ya baadaye. Asante.
Amen.
Nimejifunza kuwa kila mtu ana sababu yake ya kuwepo duniani.
Wewe unahisi Mungu amekuumba kwa sababu gani?
Ameniumba ili nitetee watu haki zao.
Oh, wonderful. Kwa hiyo wewe ni lawyer. Perfect. Okay. Karibu. Umejifunza nini leo? Unahisi nini kitakusaidia?
Nimejifunza kujitambua.
Unahisi ukitoka hapa mlangoni utakuwa utakuwaje? Utakuwa ni kama ulivyoingia leo?
Hapana.
Ehe, unahisi Mungu amekuita duniani kufanya nini?
Ili kumwabudu na kuwa rais na nani wa Tanzania wawe na uhuru. Amen.
Amen. Kwa hiyo nataka kuwa rais.
Amen.
Mungu akubariki. Nataka mzee wa kanisa aongee. Wewe kwanza, wewe kwanza. Okay, umejifunza nini?
Kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu.
Kusudi la kuumbwa kwangu.
Ehe, kusudi la kuumbwa. Unahisi Mungu alikuumba kwa sababu gani?
La kwanza aliniumba ili nimwabudu yeye. Pia na kusudi la kwangu mimi la kuumbwa hapa kuja kuwasaidia wanadamu
Fanya nini?
aliowaumba yeye
Kuwasaidia kwa njia gani?
ya udaktari kwa kuwatibu.
Ah, kuwatibu. Okay. Wa mwisho huyo hapa tukiwa tunamalizia kipindi.
Nimejifunza
Haraka haraka tunamalizia.
kusudi langu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Kwa hiyo utatuuzia bidhaa.
Kuwa mfanyabiashara. Biashara yoyote.
Sasa kuanzia leo ujue biashara yako ni nini. Wa mwisho yule pale. Muda umeisha. Fanya haraka tukiwa tunamalizia. Tukiwa tunamalizia, huyu ni mtu wa mwisho kabisa. Atuambie amejifunza nini. Simama kabisa with confidence, tuambie umejifunza nini. Haya, tunyamaze, tunyamaze. Ehe. Umejifunza nini leo? Naombeni tunyamaze.
Nimejifunza kutambua kusudi langu
Ehe, wewe Mungu alikuumba kwa sababu gani?
ili kuwa mchungaji.
Ili uwe mchungaji. Haya. Haya, tumalize. Tumalize hivi. Na naamini kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunyamaze. Tunyamaze tumalizie. Ninaamini kupitia somo hili kila mmoja ataondoka akitafakari na akijua kwamba mimi sijaumbwa kwa hasara, nimeumbwa kwa makusudi. Usijidharau. Usikubali mtu yeyote akudharau hapa duniani, hata kama ni mweusi kama nini, hata kama ni mweupe, hata kama ni mweusi, hata kama una, usikubali hata mwenzako akudharau. Ujue thamani yako kuanzia siku ya leo, ukiwa na umri mdogo hivyo hivyo, na Mungu akusaidie kuanzia siku ya leo, ujue kwamba hukuumbwa kwa hasara, na uanze kuifanyia kazi kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Tuseme kwa pamoja tukiwa tunamalizia, sijaumbwa kwa hasara.
Sijaumbwa kwa hasara.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Karibuni, muda wa kutoa sadaka. Mzee wa kanisa karibu. Tuandae sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaandalia sadaka zetu, tusimame sasa tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe, alafu shika sadaka yako mkononi, tunaomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu.
Tunashukuru kwa kuwa umetupa nafasi siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 12 kuja mahali hapa Mungu kujua nini maana ya kusudi na kujua ni nini ambalo kusudi uliotuitia hapa duniani. Mungu, watoto wako nimewaleta madhabahuni pako asubuhi ya leo Mfalme. Ninaomba kila mmoja Mungu amani ukapate kumgusa na kila mmoja akajua kusudi lake la kuumbwa duniani, ili Mungu asiishi kwa hasara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaachilia roho ya kujiamini ndani yao. Ninaachilia roho ya kujitambua ndani yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waguse watoto wako jioni asubuhi ya leo Mfalme wa amani. Kamguse kila mmoja Mungu. Kuna walioko mahali hapa Mungu hawajatambua nini kusudi lao Mfalme. Ninaomba asubuhi ya leo kawaguse Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja ukampe furaha anapoondoka mahali hapa Mungu, ukampe amani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, watoto wako hawajaja mikono mitupu, wamekuja na sadaka zao. Naomba ukazipokee Mfalme, zikafanyike manukato mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda nyumbani mwetu Mfalme, tukafanyike baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu atubariki.